Serikali ambayo iko mpaka 2027.
Kabisa.
Alafu sasa sisi tuseme alafu mbili yenye imebaki tusitake maendeleo yoyote ambayo yanaenda Kisii. Eti tungoje Matiang'i. My friend, kuna kitu hapa nataka tuelewane. Kama Wakisii.
Kama ataingia.
Wakisii, whether we like it or not, Ruto is the president until 2027.
Of the Republic of Kenya.
Hapo kwa sawa, hakuna mwenye
So, yes. So, what we should know is that hata kama tunapenda Matiang'i,
But Ruto is the president.
Waja tupee mwenye ako kwa kiti nafasi afanye maendeleo.
Hakuna mwenye asipofanya hiyo maendeleo.
Sasa utapeleka maendeleo.
Tunyamazeni, tutamuuliza maswali.
Anaruhusu rais afanye maendeleo mahali popote.
Sisi wenyewe.
Ni haki ya kila Mkenya.
Sisi wenyewe.
Nyamaza.
Empowerment
Ngoja, oya, tukue in order, si unajua tunapiga press pia. Kuna swali moja.
Tunalia ya kwamba hakuna
Wewe wacheni kelele hapo nyuma.
Sasa unaweza lia aje hakuna maendeleo na bado unapinga maendeleo? Number one, we are not here to campaign for Ruto. We are not here to campaign for Ruto. But we are for development. Because hakuna venye Mkisii atasema ya kwamba hatutaki maendeleo na serikali iko ndani ya William Samoei Ruto. Tukikataa, William Samoei Ruto ataenda Kisii?
Ataenda Turkana.
Hawezi enda Kisii.
Atapea wenye anataka.
Atasema naende
Homa Bay tena.
So kitu iko, kitu iko.
Tena.
If our able governor Simba Arati alienda huko State House, tujiulize swali, aliendea nini? Ni nini ilimpeleka huko?
Umesikia ni chai.
Hii maneno ya kusema chai, najua sometimes have Evidence.
Governor ako njaa.
Have tangible evidence.
Kazi ngumu sana.
Ukianza kutuongelesha about chai, have tangible evidence ya kwamba uliona Simba Arati akisema ya kwamba alipewa chai akapelekea watu wake.
Hey.
That is nonsense.
Aliona ground bila baba si ground.
Ruto na Mheshimiwa Simba Arati walikutana State House wakiwa na MCAs from both Kisii County and Nyamira County. Wakiketi pale waliomba maendeleo, hawakuomba ya kwamba wapewe chai.
Bwana, maendeleo sio chai bwana.
Na yale maendeleo, chai ni corruption. Unajua chai ni
Hiyo bado
Sasa, in the real sense,
Lakini
Wacha amalize, amalize. Ngoja amalize, aulize maswali.
In the real sense, mimi kitu najua Mheshimiwa Simba Arati alichukua maendeleo Kisii. By now, najua kama uko na maneno ya kuongea utakuja tu uongee, si ndio?
Yeah.
Mimi acha tu niongee yangu na wewe utaleta maoni yako, yote yanaheshimika.
Kabisa.
Saa hii tukizungumza, the airstrip ambayo iko pale Kisii Suneka inastahili kuanza kukarabatiwa.
Sawa, wakati ndio huu.
Nataka usikize vizuri.
Pesa ya chai.
Nataka usikize vizuri.
Eleza.
Nambari ya pili, Ile uwanja ya Gusii Stadium inastahili kupanuliwa.
Ndio chai. Hii si chai. Ni maendeleo.
Ile uwanja ya huko ya Mheshimiwa Nyachae,
Wao watatuambia.
Shida hauwatchingi news.
Ile ya Mheshimiwa Nyachae nayo inastahili kupanuliwa. So hizo zote ambazo Mheshimiwa William Samoei Ruto alitaja pale, alipeana pesa ambayo inastahili kuanza kazi.
Alipeana pesa ngapi?
Ni kweli, maswali sasa.
Ngoja kwanza. Swali ndo moja. Wewe ngoja.
Serikali afanye kazi.
So mimi
Mimi ni mtu wa William Ruto.
Nataka msikize vizuri.
Hajatuambia alipeana pesa ngapi.
Mimi hata ukiniambia alipeana ngapi, I'm not the auditor of the government.
Si ulituambia?
I'm not the auditor of the government.
Si alituambia.
But money was given to our county.
Hiyo ni external audit ya government ya Kisii.
Hiyo ni pesa ilipeanwa extra from the national government yenye haiko ndani ya budget, yenye inapewa kama mgao wa counties. So that is extra. Mbona sasa tusisherekee ya kwamba tumepata maendeleo? Sisi tunaendelea kuongelea juu ya Matiang'i, sijui Raila Amolo Odinga, sijui nini.
Ngoja paka.